Kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi tunaitwa wanafunzi wa Yesu, na kama wanafunzi, Yesu ana masomo mengi ya kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukisoma Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 na kuendelea mpaka wa 9, anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo kama ile iliyokuwa ndani ya Kristo. Yeye akiwa sawa na Mungu hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alijifanya kwamba hana utukufu, akachukua namna ya mtumwa, na alipoona kwamba ana umbo la mwanadamu akatii, akanyenyekea, akatii hata mauti ya msalaba. Tuna mambo ya kujifunza kwa habari ya kuuvua utukufu. Ndio tuna utukufu mwingi. Ila wana utukufu wa fedha, utukufu wa elimu, utukufu. Tuna viutukufu utukufu fulani hivi ambavyo vinakuwa vina scratch sana, vinatuletea, vinaturudisha nyuma, vinatuvuta nyuma katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Yesu alijifanya hana nini? Hana utukufu, akauvua utukufu, akawa mtu wa kawaida, akatumika kama mtu wa kawaida. Yaani ujue, hayo ndio mambo ya kujifunza. Mpaka Wayahudi walipotaka kumsaliti wakawa wanashindwa kwamba tutamfahamuje huyu mtu, maana alifanana sana na wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Mpaka ilibidi wamtafute mtu ambaye kwa hakika ataweza kuwatambulisha kwamba huyu ndiye nani? Huyu ndiye Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo nayo tunapaswa kujifunza. Sikia asubuhi mlikuwa na Lordship ya kitabu cha Yakobo. Bwana asifiwe sana. Yale mambo ya upendeleo, mtu mwenye cheo, mtu mwenye cheo anaambiwa kae kwenye kiti na mtu yule ambaye hana kitu anaambiwa kae miguuni pake. Yakobo akasema haipaswi kuwa hivyo. Maana Yesu hakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Tunaweza kujifunza utii na tunaweza kujifunza unyenyekevu. Lakini kwa Yesu tuna mambo mengi ya kujifunza. Maisha yake ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yake ya maombi, alikuwa devoted, alikuwa mtu ambaye amejitoa sana kuwa na ushirika na Baba yake. Bwana asifiwe sana. Na alipoomba ilishangaza. Alipoomba haikuwa kawaida. Alipoomba mbingu zilifunguka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema baada ya kubatizwa, alipopanda kutoka majini, hali akiwa anaomba, mbingu zikafanya nini? Mbingu zikafunguka na Mungu akaongea kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sasa ukisoma Luka mlango wa 11 ule mstari wa 3, walimjia wanafunzi wake wakamwambia, Mwalimu, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha nini wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Kwa nini walikuja kwa Yesu na kumwambia tufundishe sisi kusali? Ni kwa sababu Yesu alipoomba kulikuwa na matokeo. Bwana asifiwe sana. Maombi ya Yesu kila wakati yalikuwa yana matokeo. Bwana asifiwe sana. Hata kufundisha kwake, wakisema unafundisha tofauti na hao waandishi na Mafarisayo. Tunaona mafundisho yako yana mamlaka, yana uwezo, yana nguvu, yanabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumza nawe katika dakika chache juu ya maombi yenye viwango.
Bwana asifiwe sana. Naongea na wewe juu ya maombi yenye nini? Yenye viwango. Hii ndio ilikuwa shauku, hii ndio ilikuwa kiu ya wanafunzi wake. Tunataka maombi yetu yawe na kiwango, yasiwe maombi ya kawaida, yawe maombi yenye kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua leo kuna maombi mengi sana na watu wengi wana hasira, wameomba hawajapata matokeo. Kuna watu wengi waliokata tamaa, wengine hata wamejitenga na imani kwa sababu wamejitabisha katika maombi, lakini yale maombi hayajawapa matokeo. Sasa mimi nafurahia sana hii akili ya wanafunzi kwamba kumbe kuomba ni elimu. Kuomba inahitaji nini? Inahitaji elimu. Si kuomba tu, ila kunahitaji elimu. Tufundishe sisi kusali kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Hawakumwambia Bwana Yesu kwamba tufundishe kutenda miujiza. Hawakumwambia Bwana Yesu kwamba tufundishe kutembea juu ya maji. Hawakumwambia Bwana Yesu tufundishe kuhubiri. Yesu alikuwa anahubiri, Yesu alikuwa anafanya miujiza, Yesu alikuwa anaponya wagonjwa, Yesu alitembea juu ya maji, lakini wanafunzi walitaka kujua kuomba. Sio kana kwamba miujiza sio muhimu. Miujiza ina umuhimu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba kuhubiri sio muhimu, kuhubiri kuna umuhimu mkubwa, lakini kunatakiwa msingi wake uwe ni maombi. Nataka kusema hivi kwamba maombi ni ya msingi sana katika maisha ya mtu wa Mungu. Mungu anatumia maombi kutendea kazi.
Amen.
Ni raw material. Maombi yako ni raw material, ni mali ghafi kwa ajili ya Mungu kutendea nini?
Kazi.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kianzia mstari wa 5 pale na kuendelea, ni baada ya Suleimani kutoa sadaka 1000. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari nafikiri wa 5 na kuendelea pale, kule Gibeoni, Suleimani ametoa sadaka 1000 na Mungu akamtokea usiku ule akamwambia Suleimani, omba lolote nami nitafanya nini? Na mimi nitakupa. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuleta hapa kwamba unajua Mungu ni mwenyezi, ni almighty.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Lakini hata akiwa mwenyezi hawezi kutenda bila protokali.
Yes.
Kwamba kuomba ni protokoli ya kimbingu, ni kanuni ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua alikuwa na uwezo tu wa kusema Suleimani barikiwa, lakini akamwambia omba. Nataka nikubariki Suleimani, nataka nikupe chochote unachotaka, lakini ni lazima uombe. Sio kama tunaenda vizuri watu wa Mungu. Mnanielewa vizuri? Yaani ninachomaanisha ni hiki kwamba Mungu hawezi kufanya nje ya maombi. Bwana asifiwe sana. Hata akiwa na wish kukubariki kiasi gani, hata akiwa na wish kukutumia kiasi gani, hata akiwa na wish kukuinua kiasi gani, anakwamishwa na wewe unapokosekana katika maombi. Bwana asifiwe sana. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2 anasema hampati kwa sababu hamuombi. Ila sasa nitagusa ule mstari unaofuata wa Yakobo anaposema, na hata mkiomba mwaomba nini? Mwaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mimi sikuja kushiriki na wewe juu ya kuomba vibaya na kuomba vizuri. Ila nataka tujifunze ni maombi ya namna gani Yanayofungua mbingu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi ya namna gani yanayoleta matokeo? Ni maombi ya namna gani yanayobadilisha, yanayoleta mabadiliko? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna kile ambacho tunaita ni maombi leo, lakini si maombi nsaji, ni tamaa tu. Hata watu wengi wanaokwenda kuombewa, ungesikiliza kwamba wanataka kuombewa nini? Mashamba, magari, viwanja, ndoa, pate ndoa. Lakini hivi si vitu. Watu wengine wana mashamba bila kuomba. Watu wana mashamba makubwa tu na wala hawaombi. Sio, unanielewa kitu nasema? Watu wana magari tu wala hawajui kanisani ni wapi. Sio kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaachika leo na wiki ijayo amechumbiwa na haombi. Sio, unanielewa ninachosema? Maana yake huhitaji maombi ili uwe na upate mume. Huhitaji maombi ili upate gari. Huhitaji maombi ili upate shamba. Watu wana mashamba na hawajui maombi ni nini. Wana magari. Nasema hata unaachika leo na kesho unapata mume mwingine au mke mwingine bila hata kuomba. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme hivi kwamba maombi yanayofungua mbingu, maombi yanayogusa, yanayomfurahisha Mungu. Tangu uende hapo kwenye hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 3 hapo mtabili hapo kidogo. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yenye ajenda za kimbingu. Sema maombi yenye ajenda za kimbingu.
Maombi yenye ajenda za kimbingu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi yenye ajenda za kimbingu ndio maombi ambayo yanatikisa mbingu. Mimi nilikuwa nikisoma, nikichunguza maandiko vizuri, haya maombi ambayo kanisa liliomba katika Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa 5 na kuendelea, kwamba Petro akalindwa gerezani na kanisa likaomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haya maombi ya kufungua magereza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya maombi ambayo waamini wanakaa mahali kama hapa wanaomba na mahali panatikiswa, ni maombi ya namna gani? Nikayachunguza nikagundua elementi kubwa katika maombi hayo yana ajenda ya kimbingu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma hiyo. Hebu anzia mahali 3, hebu anzia mstari wa 5.
Tatu.
Sikumbuki kama ni wa 7 au ni wa 5. Hapo hapo tunaanza kuona logic hapo.
Nianzie tano.
Anzia hapo.
Na hao alizaliwa huko Yerusalemu.
Nilikuwa nataka uanzie mahali ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Nyakati wa Kwanza sura ya 3.
Ni Wafalme wa Kwanza, sorry.
Wafalme wa Kwanza
Sorry, Wafalme wa Kwanza mlango wa 3. Kama uliandika Mambo ya Nyakati naomba ufute tafadhali. Wafalme wa Kwanza.
mlango wa 3. Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, nianzie moja.
Hebu angalia tu kama 5.
Basi mfalme akaenda Gibeon ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka elfu za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeon Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakao nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka na wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hao watu wako walio wengi?
Hebu endelea.
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana.
Neno hili likawa jema Nipe moyo wa adili.
Machoni pa Bwana.
Hebu soma hiyo. Nipe moyo wa adili.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
Niwahukumu watu wako na kupambanua Na mabaya.
Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa wako walio wengi?
Hilo neno likamfurahisha nani?
Bwana.
Tutaendelea kidogo baada ya Bwana kufurahi.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Baada ya Bwana Bwana Yesu asifiwe sana.
kufurahi.
Unaona Suleimani anatokewa na Mungu kabisa. Bwana anamtokea kabisa. Anamwambia omba lolote nami nitakupa. Unajua kama ni sisi tungepata mtihani. Uongo ukweli? Tungepata mtihani. Nataka hama, nataka jeti, nataka nini. Bwana asifiwe sana. Na tungepata mtihani, wengi wetu tungepata mtihani. Hata mimi sitaki kujiweka kando, hata mimi ningepata mtihani. Bwana asifiwe sana. Lakini unamuona Suleimani hapa, na mimi nikizungumza hivi simaanishi kwamba vitu sio vya muhimu.
Yeah.
Naomba mnielewe vizuri. Haleluya.
Amen.
Lakini msingi wa maombi yetu si vitu. Haleluya.
Amen.
Msingi wa maombi yenye nguvu mbele za Mungu sio maombi ya nini? Vitu. Anasema nitakupa kwa ziada. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, Mathayo 6:33. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila sisi wakati wote tunang'ang'ana na ziada. Huwa tunapambana kuomba vile viazi, lakini ona Suleiman anaomba hekima, anaomba moyo wa adili, anaomba kujua kupambanua kati ya mema na mabaya, anaomba kupata uadilifu katika kuwaongoza watu wa nani? Watu wa Mungu. Haombi mali, haombi utajiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na Biblia inasema aina hiyo ya maombi ikamfurahisha nani? Bwana. Ukiangalia tena maombi ya kina Paulo. Bwana asifiwe sana. Kabla tujaenda kwa Paulo, hebu enda hapo mbele kidogo. Baada ya Bwana kufurahi.
Baada ya Bwana kufurahi. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Endelea.
Na mambo yale uliyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme.
Na mambo yale ambayo hukuomba au umeomba. Hebu sema.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa.
Usiyoyaomba. Haleluya. Yale usiyoyaomba. Kama ni utajiri nimekupa. Heshima nimekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa kitu unasema?
Yes.
Kuna namna unayoomba Mungu anakupa vile usivyoomba.
Yes. Exactly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hukuomba maisha marefu.
Yes.
Hukuomba kisasi kwa adui zako.
Yes.
Hukuomba mali.
Oh yes.
Ila umeomba kuwa na moyo wa adili.
Oh yes.
Umeomba kujua kupambanua mema.